Ndani ya mkoa wetu wa Mara. Na niwaalike Watanzania wote, nyama ya wilaya ya Butiama, nyama ya mkoa wa Mara, ng'ombe zetu ni nzuri sana, ndio maana tuna nyama bora zaidi ndani ya nchi hii. Niwaalike kuja. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao kimsingi mlipewa taarifa kwa siku chache sana, lakini mkaweza kujitoa kuweza kumuunga Mheshimiwa mkuu wa mkoa mkono kwa ajenda yake hii muhimu sana ndani ya mkoa wa Mara, na hasa ya kuibua fursa mbalimbali za kiuwekezaji, lakini pia hususan katika kutangaza nyama yetu hii ya Mara, nyama bora, nyama safi ambayo kimsingi mifugo yake hasa ng'ombe inafugwa katika mazingira mazuri, lakini pia mifugo hii haipigwi, na ndio maana nyama yake imekuwa nzuri na bora sana. Hongereni sana wadhamini wote ambao mmejitokeza siku ya leo. Nikitambua Tigo, nikitambua Posta, nikitambua JKT, Container, lakini Rama, Hita na wadhamini wengine wote. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa nasema asanteni sana na muendelee kumuunga mkono, na zoezi hili litaendelea, sio kwamba linaishia leo, litaendelea ndani ya wilaya ya Butiama, lakini pia katika wilaya nyingine zitaendelea kwa kadri ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atalipanga. Lakini kwa Butiama ni endelevu, kila mwezi tutakuwa na hili tukio, na niendelee kuwaalika wote muendelee kujitokeza. Lakini pia niendelee kuwasisitiza kupitia hawa wadhamini wetu, tuendelee kuwaunga mkono. Rama na hoteli nzuri, Tigo wanatoa huduma nzuri, na ndio maana waendelee kutunga sisi serikali. Lakini watu wa Posta tuendelee kuwaunga mkono kwa shughuli zao, ili nao waendelee kuendeleza wilaya yetu ya Butiama, lakini mkoa wetu wa Mara. Ndugu zangu, kama nilivyosema awali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa lengo lake kubwa ni kuibua fursa mbalimbali ndani ya mkoa wa Mara, na pia amejikita kwenye kutangaza nyama hii ya mkoa wa Mara, ambayo kimsingi nyama hii ni nzuri, ni bora na kimsingi inalika vizuri sana. Niwaombe sana, niendelee kuwasisitiza tuendelee kujitokeza kwenye nyama choma katika mkoa wa Mara, kwa wilaya yoyote ile ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa atasema ikafanyike, na kwa wilaya ya Butiama tutaendelea. Sio tunaishia leo, ni kila mwezi nyama choma itakuwepo. Butiama oye! Niendelee kuwakumbusha kama nilivyosema awali, la kwanza tuendelee kufuga mifugo yetu vizuri, lakini pia tuendelee kufuga mifugo kisasa. Hii mifugo ya mkoa wa Mara iko ni nzuri sana, na ukiangalia ngozi yake ni nzuri sana. Kwa sio tu kwamba tutawekeza kwenye nyama, lakini tunategemea kwamba hata wawekezaji wengine wanaweza kuja kuwekeza kwenye viwanda pengine vya kutengeneza viatu au product nyingine yote ile ambayo inatokana na zao la ngozi. Kwa hiyo niwaombe sana wafugaji, niwaombe sana wachinjaji, tuhakikishe kwamba hii mifugo yetu tunaiweka katika mazingira salama, kwenye maeneo madogo na ambayo kimsingi itafugwa kisasa, italishwa vizuri, ili siku ya siku mkoa wa Mara uweze kuinuka kiuchumi. Niwakumbushe wachomaji, niwapongeze kwa wale ambao mmeshinda, ambao mmefanya vizuri, na wale ambao wameshika nafasi nyingine. Huu ni mwendelezo tu, tuendelee kuwaalika katika matukio mengine, tuendelee kujitokeza, tuendelee kupata elimu kutoka kwa wataalamu wetu, ili tuone namna ambavyo tutafuga hiyo, tutachoma hiyo nyama kisasa zaidi. Lengo la mkuu wa mkoa ni kwamba atawatengenezea mazingira mazuri na sahihi ya kwenda kushindana katika mikoa mingine ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mtakwenda kushindana kule, mtafanya vizuri, lakini pia tutachukua nyama ya mkoa wa Mara hii hii ambayo kimsingi ni bora sana na ni safi, na ambayo kimsingi inatabasamu hata kuila, kwa sababu ukiila hata ambavyo nimekula hapa, unaona nyama hii inaingia mwilini vizuri sana, hata tumboni, kujenga miili yetu. Kwa hiyo niwaombe sana tusikate tamaa, tuendelee kupambana kisha kwamba tunaitangaza Mara hii kupitia nyama yetu ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, lakini nyama ya kondoo, kwa sababu ni nyama ambayo ni bora sana, kwa sababu inapatikana katika mazingira ambayo ni salama kabisa. Ndugu zanguni, najua tunasisitiza kuibuka kwa kukuza wajasiriamali na wafanyabiashara. Niendelee kuwakumbusha, kuwasisitizeni sana, hakikisheni vijana wajasiriamali mnapata vitambulisho ili kuwawezesha ninyi kwenda kupata mikopo. Lakini pia serikali tuendelee kuangalia namna ambavyo kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa saba tarehe 1, namna ambavyo halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mara zitawasaidia ninyi kupata mikopo, hasa kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Ndio maana tunahitaji ninyi wajasiriamali wadogo, hakikisheni kwamba mnapata hiyo vitambulisho ndani ya wilaya ya Butiama na wilaya nyingine zote ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Mara. Niwaombe sana watu wote ambao tumehudhuria hapa, tuendelee kutangaza hii Nyama Choma Festival ndani ya mkoa wa Mara na ndani ya wilaya yetu ya Butiama, ili Mikoa mingine basi waje kuchoma nyama ndani ya mkoa wa Mara. Wanapokuja kwetu hapa basi wanachochea uchumi, lakini wanakuza biashara ndani ya mkoa wetu wa Mara. Na niwaalike Watanzania wote, nyama ya wilaya ya Butiama, nyama ya mkoa wa Mara, ng'ombe zetu ni nzuri sana, ndio maana tuna nyama bora zaidi ndani ya nchi hii. Niwaalike kuja, tuwaalike Watanzania wote, njooni tuungane ndani ya mkoa wa Mara, njooni tuungane ndani ya wilaya ya Butiama kuweza kula hizo nyama na tuzitangaze ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya mataifa mengine, ili tuvutie wawekezaji wa ndani na wa nje katika kuwekeza kwenye mifugo yetu, lakini kuwekeza kwenye viwanda mbalimbali na kuweza kusindika nyama, lakini pia kuweza kusindika ngozi yetu hii, ili kama taifa tuweze kukuza uchumi.